Kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana, wale wa haki, waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikie. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Itajulikana, itajulikana wale wenye maneno maneno, itajulikana na wale ambao watakusanyika wacha Mungu na kufanya yale yaliyo ya Mungu, itajulikana, itajulikana. Haiwezi kuwa one combination, haiwezi kuwa kitu kimoja. Lazima kuwepo na makundi yatakayoonekana. Haya ndiyo yale yapingao Mungu amefanya nini, Mungu amenifanyia nini, na wale wasemao Mungu amefanya maajabu, huyo Mungu tutamtumikia, huyo Mungu yupo, Mungu anaonekana, huyo tutamsema. Na vitabu vya ukumbusho vitaandikwa na wale wamtumikiao Mungu. Hao Biblia inasema vitabu vya ukumbusho vitaandikwa kwamba hawa ndio wale waliofanya kitu, hawa ndio wale walioamua kusimama. Hata upinzani ulipoinuka, wao walisimama na kulitetea jina langu. Hao wataonekana, hao watajitenga na wale ambao hawakufanya lolote, wenye maneno, wenye kupinga, wazushi, wasemao kwani kuna faida gani? Kwenda kanisani kuna faida gani? Kwani kutoa kuna faida gani? Kwani kutoa kuna faida gani? Sasa hao wataonekana, hao watakuwa dhahiri, na wale watakaosimama na kusema tusimame tufanye kazi ya Mungu, hao wataonekana na wataandika vitabu vya kumbukumbu kwa yale ambayo wameyafanya. Ndio neno la Mungu hilo, ndio Biblia, kwa sababu ndivyo Malaki alivyoandika, ndivyo alivyotabiri, na tunaona kwamba wale wacha Mungu kazi yao itadumu, huduma zao zitaonekana, hazitashindwa, hazitateketea. Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto, na kazi yake ikiteketea, basi hana thawabu. Lakini kazi yako ikisimama, Tushindwe hata kubadilisha viti hivi. Mungu anapenda kila mmoja azae matunda. Na katika mioyo yetu Mungu anajua mapato yako. Wewe huwezi unaweza kunidanganya mimi, unaweza kumdanganya mchungaji, unaweza kudanganya wazee, lakini huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi. Na pia unajua ndugu zangu, watu wanapoacha kufanya kazi ya Mungu, wakaacha kufanya kazi ya Mungu, wakaenda kujishughulisha na mambo yao, jambo ambalo kwa siku hizi watu wamefanya sana hivyo. Watu wamefanya sana hivyo. Ukiona maombi ya Jumatano ni aibu. Ni aibu sana. Usifikiri ibada ya Jumapili itakusaidia. Haikusaidii, nikwambie tu vizuri. Nisikufiche mimi. Ibada ya Jumapili tu haikusaidii. Lazima uwe na ibada za kutosha katikati ya wiki, tuje hapa tukusanyike. Hizi ndizo ibada zitakazotusaidia katika mapambano yaliyo mbele yetu. Watu wamechoka. Watu wamechoka. Unaona tu Jumapili kalikuwa kale kajuzi hapa. Kwani watu walikuwa wengi hivi? Ile Jumapili mvua tu kidogo. Manyunyu manyunyu. Sasa niwaambie hivi. Watu wanapoacha kumtumikia Mungu kwa dhati na kwa nguvu zote, haya ndiyo yanayotokea. Biblia inasema watu waliacha kumtolea Mungu. Katika Malaki ndio hasa, katika kitabu hiki kinalalamika sana kumtolea Mungu. Ndicho kitabu kinacholalamika sana. Nabii huyu aliona Waisraeli wameacha kabisa kumtolea Mungu. Na akaandika, akasema ndio mashamba yenu wadudu wanakula, ndio sababu hampati kitu. Sasa napenda niwaambie ninyi, kwa sababu ni wanafunzi wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu, napenda niwaambie siku moja Petro alichoka na wanafunzi wote, kwa sababu Yesu alipokufa basi hawa wa mitume wakajifungia ndani, wakawa na huzuni, wakapata shida, furaha ikaisha. Lakini Tomaso wa kwanza akaja akawaambia wale wenzake, mimi kama sikumuona alafu pia niguse pale alama ya msumari ilipiga, mimi siamini chochote. Huyo ni mkata tamaa wa kwanza ambaye ni mtume huyo, ambaye ametembea na Yesu na miujiza ameona. Kwa hiyo ndugu zangu, kukata tamaa kupo. Watu wanakata tamaa, wanakwenda kwenye shughuli zao. Petro kadhalika naye katika Yohana 21 akawaambia wenzake, jamani, hapa sasa mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kuvua samaki. Maana ninajua kuvua, nina ujuzi. Akaenda wakaenda kuvua samaki na wale wenzake wakamwambia tutakufuata. Wakaenda wakavua samaki, wakavua samaki. Usiku ndio samaki huvuliwa, sio mchana. Sasa wakavua usiku kucha, Biblia inasema hawakupata kitu. Basi asubuhi Yesu akaja akawatokea, akawaambia, "Ee Bwana." Wakamwambia, tumevua usiku kucha wala hatujapata hata samaki mmoja.
Mengi mno. Wakayaleta, Yesu akawachomea na samaki yeye mwenyewe, akaweka na moto, yaani kuonyesha tu kwamba mimi jamani na kila kitu. Hey, akawasha moto, akaona hao wajinga wangu, ngoja tu niwasamee bure, alafu niwaonyeshe uwezo wangu. Maana sisi jamani tunafikiri soko la Kikatiti lina riziki yetu. Hapana. Unafikiri soko la Tengeru lina riziki yako? Hapana. Unafikiri kwenda shambani Jumapili au siku ya Jumatano utapata zaidi? Hapana. Yesu akawaambia, kaeni hapa. Haya, njooni. Samaki tayari wamesha samaki. Sasa nakurudisha tena kazini upya. Wale wanafunzi wengine wakaangalia, wakaona kweli lazima turudi. Na kumbe Yesu amefufuka, hayuko kaburini tena, yu hai. Kwa hiyo wakarudi na wakaendelea, injili ikaenda mbele. Ndugu zangu, tunapoacha kufanya kazi ya Mungu, tunapoacha majukumu ya Mungu na kwenda kwenye shughuli zetu, hatutapata kitu. Sasa utasema, oh, askofu analaani watu. Hapana, ni Biblia inasema, sio mimi. Not me. I'm saying for you. And it is according to the Bible. Kwamba jamani, Petro Asante Yesu. Kama mitume walipopokea muujiza ule wa samaki, na mimi leo napokea muujiza huo kwa jina la Yesu. Asante Yesu, nimepokea, nimepokea, nimepokea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie nimepokea muujiza. Mwambie